Yaani harufu yake tu unatamani kuyala. Hello everyone, habari, karibuni tena hapa katika channel ya Life of Mama Louis. Kama kawaida huwa tunazungumzia masuala ya urembo, masuala ya fashion, lifestyle. Yes. So kama wewe ni mara yako ya kwanza kutazama channel hii, tafadhali hakikisha una subscribe kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ikifuatiwa na alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya ambazo zinakujia hapa kila week. Asanteni sana kwa kuendelea kutazama video zangu. Na siku ya leo nina video ya urembo na kwenda kuzungumzia mafuta ambayo ni haya hapa, Cantu Shea Butter Hydrating Body Moisturizer, lakini VS Cantu Softening Body Butter. Na hii Softening Body Butter nilishafanya video nikaielezea sana, nikaipa sifa nyingi sana sana, lakini sasa hii kampuni ya Cantu pia wana hii moisturizing lotion, so nikasema hii nije pia niizungumzie ili uweze kufahamu tofauti kati ya hii moisturizer na hii body butter ni ipi. Kwa hiyo kama ungependa kufahamu tofauti ya hii basi, kama ungependa kufahamu tofauti ya hizi mbili, endelea kutazama video hii hadi mwisho ili uweze kufahamu hayo yote. So karibuni sana kwenye hii video and I hope mtaenjoy na mtajifunza pia. Okay. So kwa vile nilishazungumzia sana hii Cantu Softening Body Butter kwenye video iliyopita, kwa wale ambao mtakuwa mmeiona, na kama bado hujaitazama hii video, tafadhali hakikisha unatazama video ambayo nimeelezea mafuta kwa undani zaidi, kwa vizuri zaidi, ili upate kuyaelewa na uweze kujua, je, wewe utahitaji kutumia haya au utahitaji kutumia haya. Kwa hiyo kazi ni kwako kufuatilia na kuelewa tofauti kati ya haya mafuta mawili kulingana na uhitaji wa ngozi yako. Okay, so kwa kuanza kabisa hii Cantu Shea Butter Hydrating Body Moisturizer ina 100% ya shea butter, cocoa butter pamoja na vitamin E kama unavyoona imeandikwa hapa. Na hapa inasema pia nourishes and condition normal to dry skin. Kwa hiyo hii lotion anaweza kupaka mtu ambaye ana normal skin na ana dry skin. Normal to dry skin. Kwa hiyo kama ngozi yako ni kawaida na ngozi yako ni kavu, unaweza kupaka hii moisturizer. Haya mafuta hayana tofauti sana kazi zake na hii hapa. Yote yanasaidia kung'arisha ngozi, kuifanya ngozi yako iwe na rangi moja inayovutia, ya kung'aa na kupendeza. Na ngozi yako itakuwa na mng'ao siku nzima kwa kutumia hii Cantu Shea Butter Body Moisturizer. Kwa hiyo kama wewe unapenda kuwa na ngozi nzuri inayong'aa, inayoshine na unataka ngozi yako siku nzima iweze kuwa na muonekano mzuri, basi unaweza kutumia haya mafuta ya Cantu Hydrating Body Moisturizer, especially kama una ngozi ambayo ni kavu. Hii is the best kutumia. Na pia haya mafuta ni yana absorbed, ni quick absorbed, yani ukipaka yanaingia kwenye ngozi mara moja, yanaingia ndani ya ngozi mara moja. Sio mafuta yale ambayo ukipaka yanakuwa yanabaki mafuta mafuta kwenye ngozi yako. Kwa hiyo ni mafuta mazuri sana. Na kama una rangi labda rangi ambayo haieleweki, una rangi moja mwili mzima, ukitumia mafuta yanakusaidia kusawazisha rangi yako, inakuwa na rangi moja nzuri, inang'aa vizuri na kupendeza na kuvutia. Yes, kwa hiyo haya mafuta, hiyo ndio sifa kubwa ya haya mafuta. Na kingine ambacho katika haya mafuta ni kwamba kina free of mineral oil, paraben pamoja na sulfate. Nimekuwa nikizungumzia sana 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 hivi viambata ambavyo ni hatarishi kwa ajili ya ngozi zetu, na pia hata kwenye nywele huwa nazungumzia sana hivi viambata ni hatari katika nywele zetu. Kwa hiyo hakikisha mafuta ambayo unanunua hayana hivi viambata, especially hii nitakushauri ununue haya mafuta kwa sababu una uhakika 100% kwamba hayana chemicals zozote ambazo zinaweza kuharibu ngozi yako, kuchubua ngozi yako au kuifanya ikaharibika. Kwa hiyo ni mafuta mazuri sana na yana 100% ya cocoa butter, shea butter na vitamin E. Na hizi ingredient tatu ukizikuta kwenye mafuta ni ingredient muhimu sana na nzuri sana katika kutunza ngozi zetu. Kwa hiyo Ningekushauri kama ulikuwa hutumii Cantu uanze kutumia Cantu. Haya mafuta unapaka mwili mzima. Haya ni ya kupaka mwilini, kama tunavyoona yameandikwa Hydrating Body Moisturizer, maana yake ni unapaka mwilini, sio tena uanze kupaka usoni. Yes, kwa hiyo haya mafuta ni unapaka mwili mzima, unakaa vizuri, unapendeza, unakuwa na ngozi nzuri yenye mvuto. Jamani, urembo wa mwanamke pia ni ngozi. Ukiwa na ngozi nzuri yenye afya, inang'aa vizuri, na mwenyewe unakuwa unapendeza. Kwa hiyo tujipende, tutumie mafuta mazuri ambayo yatafanya ngozi zetu ziwe na nuru. Na haya mafuta yananukia vizuri sana. Hiyo ndo sifa nyingine ya haya mafuta. Yana harufu nzuri sana. Yaani ukijipaka mwenyewe unajisikia vizuri, unajisikia fresh, unanukia siku nzima huku ukiwa na ngozi ambayo inapendeza vizuri. Yes. Okay, baada ya kufahamu sifa za haya mafuta Cantu Shea Butter Hydrating Body Moisturizer, sasa hivi ngoja nikakupe sasa tofauti kati ya hii na hii, kwa sababu yote yanafanya kazi moja. Tofauti yake ni kwamba haya yako kwenye cream, sorry yameisha, lakini kwenye ile video yangu nyingine unaweza kuona jinsi ambavyo yapo. Haya hapa yako kwenye mfumo wa bata, yako kwenye mfumo ya bata, na maana ni mazito zaidi ya haya hapa. Haya hapa yako kwenye mfumo wa kimiminika, ngoja nikuonyeshe. Yeah, kama unavyoona yenyewe yako mfumo haya. Kwa haya yale yako kama bata, haya yako kama yani ni lotion ya kimiminika, ni mepesi zaidi ya yale mengine. Yani harufu yake tu unatamani kuyala. Yani yana harufu nzuri sana. Unaona ukipaka, tazama jinsi ambavyo mimi napaka. Ukipaka yanaingia kwenye ngozi direct moja kwa moja na hayakuachi ukabaki na mafuta. Na ngozi yako inakuwa kama hivyo, unaona? Ngozi inakuwa inang'aa, inakuwa na mvuto, inapendeza. Basi mambo yanakuwa safi. Yeah, kwa hiyo hiyo ndo tofauti namba moja. Na tofauti nyingine kati ya hii na hii ni ujazo. Hii Softening Body Butter ina ujazo wa gramu 205 na hii hapa ina ujazo wa mililita 473. Kwa hiyo haya ni makubwa zaidi ya haya. Kwa hiyo utajuaje sasa wewe upake hii lotion au upake hii cream au upake hii butter? Kama wewe una ngozi ambayo ni kavu, alafu ni kavu zaidi, ni kavu sana, ningekushauri upake hii butter kwa sababu hii butter ni nzito na ni nzuri zaidi kwa watu ambao wana dry skin and very very dry skin. Kwa hiyo kama wewe una dry skin na very very dry skin, unaweza kupaka haya na ikakusaidia ngozi yako ikawa na unyevu, ikawa moisturized siku nzima bila shida yoyote. Na pia watu ambao wanaishi sehemu za baridi, kama unakaa sehemu ambazo za baridi, kuna upepo, pia ni vizuri ukatumia haya kwa sababu haya yana moisturize ngozi vizuri na yanakaa muda mrefu kwenye ngozi bila kupausha ngozi na kuifanya iwe kavu. Kama tunavyojua, baridi, upepo vinaweza vikafanya ngozi yako ikawa kavu, ikababuka na all that. Kwa hiyo kama unakaa sehemu zenye upepo, baridi au ni kipindi cha winter mahali ambapo upo, kwa hiyo ni vizuri ukatumia hii butter. Ni nzuri sana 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 kuweza kufanya ngozi yako isipauke, ngozi yako ikawa moisturized muda wote na ikapendeza. Okay, lakini kama wewe una normal skin kawaida na kavu, labda sio kavu sana, ngozi ya kawaida tu, lotion is better for you. Ni nzuri sana kwa sababu itakusaidia ku moisturize ngozi yako vizuri, lakini haitokuacha na mafuta na haitokuacha ngozi yako kuwa kavu. Au kama unaweza kutumia hii kipindi ambacho kama unaishi nchi ambazo zina summer, winter and all that, unaweza kutumia haya kipindi cha summer, maybe spring, same, yani kipindi ambacho sio cha baridi. Unaweza ukatumia haya kwa sababu ni lightweight, yani ni mepesi, sio kama haya ni mazito sana. Kwa haya ni mepesi, kwa hiyo unaweza ukatumia kipindi ambacho hakuna baridi, ni kipindi cha joto, na yakakufanya ngozi yako ikawa vizuri na ikapendeza zaidi. Yes, kwa hiyo nafikiri umeweza kutambua kwamba ni wakati gani unaweza kupaka au wewe una ngozi ya aina gani unaweza kupake haya na kupaka haya. Lakini kikubwa ni kwamba haya mafuta yana kazi moja. Yote yanang'arisha ngozi, yote yanafanya ngozi iwe moisturized, yote yanakupa rangi moja mwili mzima. Hicho ndio kikubwa. Na tofauti nyingine ni kwamba haya yanakaa muda mrefu, Haya hayakai muda mrefu. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia kulingana na ngozi yako, kulingana na bajeti yako, utachagua. So ingredient ni zile zile ambazo ziko huku, shea butter, cocoa butter, vitamin E. Yes, kwa hiyo tofauti kubwa ndio hiyo. Haya yana ujazo mkubwa, haya ni mapesi zaidi, haya ni mazito, ujazo wake ni mdogo. Yeah, na haya ni normal to dry skin na haya ni dry to extra dry skin. Kwa hiyo hizo ndo tofauti, otherwise kila kitu kiko sawa, hakuna tofauti kubwa sana. Yes. So natumaini utakuwa umefahamu tofauti kati ya Cantu Shea Butter Hydrating Body Moisturizer pamoja na Cantu Shea Butter Softening Body Butter. Kwa wale ambao mlikuwa mnajiuliza tofauti ni nini, kuna lotion, kuna cream, kuna butter, tofauti yake ni nini? Kwa mmeweza kufahamu leo tofauti kati ya hizo mbili, na naamini mtakuwa mmejifunza na mmependa hii video. Kama mmeipenda, msisahau kuipa like, msisahau kuniachia comment kuhusiana na video hii. Unaweza kuniambia wewe unapenda kutumia lotion au unapenda kutumia butter, au kama una swali lolote kuhusiana na mafuta, kuhusiana na urembo, fashion na vitu kama hivyo, usisite kuniandikia hapo chini kwenye comment section, na mimi nitasoma comment zenu na kuweza kuwajibu. Na pia kama hujasubscribe channel yangu, tafadhali hakikisha unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uweze kuwa mmoja wa familia hii ya Life of Mama Louis. Usisahau kubonyeza notification bell ako kakengele ili ikuwe inakupa taarifa kila nitakapoweka video mpya. Otherwise guys, nitawaona kwenye video nyingine. Asanteni sana kwa kutazama hii video. Bye.